These three offices, the smaller one hears the voice of the two fingers. Nasema ofisi ya mwili inatii ofisi ya nafsi na ofisi ya roho. Ofisi ya nafsi namba 2 inatii ofisi ya roho peke yake, lakini inatawala ofisi ya mwili. Ofisi ya roho haina cha kukitawala, maana ndiyo ofisi kuu, inatawala ofisi ya nafsi na ofisi ya mwili. When we read the scripture, Romans chapter number 8, the Bible says that the flesh is always against the spirit. They will never converge. They are always parallel. Praise God.
Amen.
Having said this, when we are asked to consecrate ourselves, this is a call from the office of the Spirit. Hallelujah. From the faculty of the Spirit. That is where the command comes from. That we consecrate the soul, we consecrate the flesh, and we be set apart for holiness for our God. Hallelujah. Where are you? Which office is not active in you? God was speaking to the Israelites, giving them commands, telling them to obey his statutes, to obey his commands. But these commands, we may take them casual because of where the office that is more active in us. When we are in the flesh office, when the office of the flesh or the body is much active in a person, that person won't adhere to the commands or to the request or to the pledges of the Spirit. But when this man is of the Spirit, again, this man will not be able, will not be in a position to give in to the desires of the flesh. What makes a man vile? What makes a man dirty or sinful? What makes a man? It is not the office of the Spirit. It is the office of the flesh. Hallelujah.
Amen.
You may not understand me. Let's turn in the book of 1 Corinthians chapter number 2. There you get to understand. 1 Corinthians chapter number 2. Let's read verse 10, verse 11, and verse 12. The Bible says in verse 10, these are the things God has revealed to us by his Spirit. The Spirit searches all things, even deep things of God. For who knows a person's thoughts except their own spirit within them? In the same way, no one knows the thoughts of God except the Spirit of God. I mean, in the faculty of the Spirit, that's where we have the Holy Spirit. That's where the call of consecration comes from. That we be set apart for God's holiness. We be like God. In the faculty of the soul, that is where the spirit of man lives. The spirit that is able to search or to understand or to reveal the thoughts of man in you. The consciousness that you have. That is the spirit of man, not the spirit of God. The spirit of man that is able to tell you this is good and this is bad. Yes. It is able to determine the thoughts of a person. But the deep things of God, what is able to reveal them is the Spirit of God. When you are able to understand the things of God, therefore, you must get into the faculty of the Spirit.
In the faculty of the flesh, we know what is there. We know what is there. Pleasure. Fruits, we understand the things of the flesh. As the Bible says in the book of Galatians 5. We know the things of the flesh that fills the flesh. It is not empty. Therefore, when the flesh overtakes the faculty of the spirit, you are going contrary with God's perfect will in your life. You cannot walk in the flesh and you please God. Hallelujah. There is a call for us to consecrate ourselves before God. Kuna nia na uhitaji mkubwa kwetu sisi kutakasika mbele za Bwana. Then what shall we do? The first thing for consecration is salvation. Who can be consecrated yet does not confess Jesus Christ the Lord and Savior? Then he claims himself for himself that I'm consecrated for God. Salvation is key and is a must. That is not a request. Hallelujah. Hallelujah. You want to be consecrated for God. You want to be dedicated for God. You want to serve God wholeheartedly. The Bible says in the book of Psalms 51 that God wants a broken-hearted, a contrite spirit. Those are the sacrifices that once you have confessed his name, as in book of Romans 10 verse 9, by hearing and confessing, by faith you are saved, you are redeemed. There the life of the journey of consecration begins. Hallelujah. You are here, you are in the church. People says that because my father is a pastor, my mom is a pastor, I know also I am holy. That is their journey. Hallelujah. There is a call for consecration. So key aspects of consecration. Hallelujah. Key aspects of consecration. We have dedication. Dedication. Number one is dedication. A complete setting apart and a solemn confirmation. I mean, a solemn commitment of one's life for holiness. We have people ordained in the scriptures. People like Samuel. They were dedicated for God's work right from childhood. They were dedicated. They were set apart. People like Samson, they were set apart for God's work. Person like Samson, the angel commanded his mother and his father that may the blade not cut his hair off from his head. That is a special dedication. God had a reason as to why he has ordained Samson. And he gave those statutes that his hair not to be cut off because of the mission of God against the enemies of Israel. Hallelujah. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. There is a call for consecration. Therefore, dedication, something that is so key for you. Are you dedicated for God's work? Ama wewe ni yule wa kutafutwa? Huh? Are you dedicated? Ama wewe ni yule wa kusema nitafanya baadaye? Are you dedicated? Ama wewe ni yule wa kusema kuna nanili pale atafanya? Are you dedicated? Do you know dedication is a special gift? Dedication Is a special thing that segregates you from a normal Christian. Do you know dedication sets you apart genuinely for God? And He has a reason as to why He has blessed you here. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. For instance, our same staff is here. He is dedicated for the Christian unions of this Kenya, specifically for this region. You see, he's here. That's a special dedication. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Number two, we have another key aspect of consecration, that is holiness or purity. This simply means to be clean, to be pure, or to be separated from defilement or sin. To be clean, or to be pure, or to be separated from defilement or sin. Hapo sasa. I've given you a brief knowledge or wisdom about your own self. You are in three offices. Holiness comes from the office of the Spirit. When you are obeying the work of the commands of the Spirit, therefore, you are not living under the law of sin or under the law of the flesh. Praise be to God. Therefore, holiness or purity is clearly shows that you must be separated from the desires of the body or the flesh. You must not give in to any call of the flesh, because the Bible says that the body is diseased and its end result is death. But those who walk by the Spirit of God, they have eternal life. Hallelujah. Praise be to God. Unasikia mwili kila siku vinapigana na roho na havitawahi kukubaliana. Ni kama ufalme wa giza na ufalme wa Mungu, havitawahi kukubaliana. Lakini kuna siri kubwa. Kuna ofisi ingine kwa katikati, ofisi ya nafsi. Mahali unaweza kufanya uamuzi, ukauona ni uamuzi mzuri, ukaona ni uamuzi wa kukusaidia, lakini it is just a fact but not the truth, because what is of the spirit is the truth. Nafsi inakupatia facts. Hello? Just but a hallucination. Are you getting something? Hallelujah. Unaweza kufanya maamuzi alafu baadaye wewe ukaona leo ni maamuzi mazuri, lakini kesho ukajutia kwa sababu ya yale maamuzi. Unafikiria Roho Mtakatifu anaweza kukuambia ufanye kitu, alafu kesho aanze kukulaumu kwa nini ulifanya? Is that possible? No, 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 no. It cannot. It cannot. I want to tell us something. The flesh ina suppress, ama inachoma visu na mikuki nafsi. Nafsi inalazimika kufanya maamuzi ili ya kwamba mwili ufurahi, ukuwe kwa comfort zone. Unasikia ni maumivu, unasikia ni mateso, maana mwili unakwambia unaumia. Nafsi inalazimika kufanya maamuzi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, maana haujaingia kwenye focus ya Roho Mtakatifu. Sasa mwili unarudi unatulia, unakuwa comfortable. Hello? Mwili ukikuwa comfortable, then unarudi unaanza kujutia, maana maamuzi ya mwili yalikuwa tu chocheo, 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 alafu ukifanya maamuzi ukianguka, mwili una relax, nafsi inaanza kujutia. Unasikia dhamiri ndani yako, kwa nini umefanya hivyo? Why have you done that? Why have you done that? Sasa ofisi ya Roho Mtakatifu inaanza kufanya kazi yake. Mbona umefanya hivyo? Why have you done that?
Then you feel guilty. Hallelujah. When guilt comes, mwingine anasema sasa haina haja ya kuishi. Heri hata niende nigongwe na gari nikufe. Heri hata niende hata nijiue, nikunywe dawa, nifanye moja mbili tatu. Lakini sasa mahali nimefika hapana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nitawaambia. Nitawaambia. Number 3, nitawaambia. Number 3, it is the purpose. Purpose is an aspect of consecration. Purpose. Why are you consecrated? Why? What is the reason? Why are you consecrated? By the way, ask your neighbor. Na akupe jibu. Muulize, are you consecrated for God? Na akupe jibu.
Consecrated for God.
Some of us, we are not sure. Even we don't know if we are consecrated. We don't know. Anakwambia nini?
I'm consecrated for God.
You see? Anakwambia nini?
But there are challenges.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapo ndipo unaibiwa. If you don't know who you are, if really you are consecrated, if you don't know the call of the Spirit of God in you, you will always be messing up. Ndiposa jamaa atakuja atakwambia, anakuona unaimba vizuri hapa mbele, alafu atakwambia anakushika mkono, anataka kukusaidia you grow. You grow. Alafu siku mbili mazoea yakiingia, Mazoea yakiingia, anakuambia sasa unajua. Haleluya. Juu ushaingia, mnasemanga niko super drama box. Ushaingia kwa box.
Super drama.
Hauna option. Then you agree na kitu anakwambia. Lakini mwanzo alikwambia anataka kushike mkono akusaidie ugrow. Sijui kama unanielewa kitu. Alikwambia anataka akushike mkono ugrow kwa hiyo ministry, ugrow kwa hiyo huduma ya uimbaji, eh? Hapo kuna ukora. Hapo kuna ukora. Hebu tuache ukora. Ambia jirani acha ukora.
Ya ukora.
Acha ukora. Yesu hataki ukora. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia hataki kukuacha, ukitoa mguu ndio huyo ameweka. Anakumonita vizuri. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku mbili tatu. Siku mbili tatu. Maana pressure ya mwili inachochea nafsi kufanya maamuzi. Haleluya. Alafu maamuzi ya nafsi yanasema basi unajua God ataelewa tu. God ataelewa tu. God ataelewa tu. The moment ukiingia kwa hiyo language, nataka nikwambie siri. If there is a Christian who normalizes what the Lord says no, and a Christian normalizes and says no, it is okay, ni sawa, hakuna ubaya. That language is for demonic incarnation, not of the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mbingu ama maandiko yanasema hapana, wewe unasema ni God ataelewa, ni sawa tu, ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni unapigana na Mungu. Hallelujah. Hello. There's a call for consecration. Do you really need to be consecrated? Hello? Then consecrate yourselves. Consecrate yourselves. Hallelujah. What are the stages of consecration? Number one, I've said salvation. Stages of consecration. We have salvation. This is the starting point of consecration. Is that the starting point? My friend, you must confess Jesus is the Lord and Savior if you really need want to be consecrated. Number two, self. Iandike tu hivyo, self. Self. This is the ongoing struggle between flesh and spirit. Haya ndio hiyo. Is the ongoing struggle between the flesh or the spirit.
Nasikia kichwa inaniambia hivi, kitu ingine inaniambia hivi, nifanye nisifanye. The ongoing struggle between the flesh and the spirit. Hallelujah. Sasa ndio unaanza kung'ang'ana. Eh? Vita zimeanza. Maana mwili unaelewa sasa kuna ofisi nyingine inakuja na administrative power over me. And if nisipochunga nitapiga magoti na kuinamia. Therefore, the ongoing struggle and the fight between the flesh and the spirit, that's where many of us we mess. Therefore, we choose to listen to the flesh more than the Spirit of God. And this is where many of us we say, tunaenda tunasema iko sawa tu, then tunaridhika na level yenye tuko. Haleluya. Tunakuwa kawaida kama wengine. Halo? Lakini unapoelewa kwamba vita hivi ni vita ambavyo si vyako, therefore there is power of the Holy Spirit. When it comes to consecrate you, the body has no choice but to surrender. Praise be to God. When you give place in you that the Spirit of God to take over the battles between the flesh and the spirit, the flesh has no choice but to retreat and give in to the commands of the Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikiliza nani? Unasikiliza nani? Unamsikiliza Mungu kweli? Hebu tuseme ukweli. Unamsikiliza nani? Hallelujah. Mbona mambo yanaenda vibaya? Haya, another thing is sacrifice. Sacrifice is the turning point of consecration. And this is when you choose to become a living sacrifice for God. Is the turning point now. After the struggle, there is a turning point, a sacrifice. Now you choose to be a living sacrifice for God. As the Bible says in the book of Romans 12 verse 1. Then another thing is servant. Servant. Now after you have become a living sacrifice for God, then you begin working for God. You become a servant of God, a servant of the Spirit of God. Hallelujah. That is consecration. Kuna mtu anasema eti venye aliokoka kuja kanisani then alitakasika hivyo. Consecration is a journey. Ambia rafiki yako, consecration is a journey.
Consecration is a journey.
Hey, it's not a one day thing. And the last thing is becoming Christ's bond servant. Becoming, I mean, that's slave. Sorry. The last thing is slave. Therefore, becoming Christ's bond servant. Christ's bond servant. Christ's bond servant. Becoming Christ's bond servant. That is finishing the race. Now you hear Paul saying, nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda. Hey, hallelujah. Nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda. The finishing race while fully consecrated. That is slave. Hallelujah. Therefore, the power of consecrated life. Quickly, power of consecrated life. What kind of power is this? What does it does to a consecrated man or a consecrated Christian? It gives access to see God. It gives access to see God. Matthew 5 verse 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Purity. As we have said, that purity is holiness. A consecrated man is having the grace of the access of seeing Jesus in his or her life.
This is serious. There are things we may hold in our lives and we may see them as normal. We may see them as small things, but they make us not to see God. Isaiah 6 verse 1, the Bible says, after the death of King Uzziah, that's when Isaiah saw God. There are things that they must die in you that you see God. Hallelujah. Kuna vitu lazima zitoweke kutoka kwetu ndipo tumuone Mungu. Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako, hiyo unaona kidogo hiyo ndio itakupeleka jehanamu. Ni uongo? Ni uongo? Hiyo hutaki kusema. Angalia sikupige kofi maana hataki. Hiyo kidogo yenye unaona hii ni kidogo, God ataelewa, ndio itakupeleka jehanamu. Ni afadhali uiache ndiposa muone Mungu katika maisha yako. Hiyo kidogo hiyo itafanya usione mbingu. Wewe angalia venye uko, mimi sijui venye uko. Na nakwambia, maana hatutakangi kuambiwa ukweli, lakini nakwambia tu kiufupi, hiyo kidogo yenye unaona ni sawa, eh? Hiyo yenye unaona hiyo. Na hata wengine tunasikia ndani yetu tu guilty, tunasikia tu hata tukitaka kufanya tunasikia guilty, lakini bado tuna choose compromise. Hiyo kidogo ndiyo itafanyika lango la kukupeleka kuzimu, kupeleka jehanamu kwenye moto. Hiyo kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Therefore we need to be consecrated. Another thing nikimalizia, power of consecration decrease freedom from the law of sin. Hallelujah. Romans 8. Romans 8 verse 1. Ukiteremka, there is no condemnation. Hallelujah. There is no condemnation. That is verse 1. For those who are in Christ Jesus, those who are consecrated, those who not live by the law of sin, those who live in accordance of the Spirit. There is no condemnation to those people. Hakuna mashitaka. If you read in the book of Jude 1 verse 9, Shetani alikuwa amemhukumu Musa kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa ndani ya Musa. Biblia inasema malaika wa Mungu Michael akaambia Mungu na amkemee shetani kwa sababu ya Musa. Anathibitishwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuhukumiwa. No condemnation. Consecration sets you free from sin. Sets you free from curses. Ambia jirani yako, laana si pepo.
Si pepo.
Laana ni dhambi.
Laana ni dhambi.
Mtu anauliza aje sasa? Laana ni dhambi, na dhambi haikemewi. Unatubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And in consecration itakusaidia hata laana za kifamilia zitakuachilia. That is freedom. Spiritual freedom. Hallelujah.
Amen.
Muda umeniacha na kuna mambo mazuri sana. Ukiandika hii, it blots out transgression and iniquity from man. It blots out transgression and iniquity from man. As in the book of Psalms 51. You see how David is crying for God to sanctify him, to wash him, to purge him with hyssop and cleanse him. He is really pleading with God to set him apart from sin, to sanctify him, to set him free from guilty. Tunapoenda kuomba, tafadhali, don't take this for granted. Hakuna mtu atajua, ni Mungu atajua peke yake na wewe. Kama kuna kitu inakukula ndani ya moyo, Kama kuna guilt inakukula, itakufanya usimuone Mungu, inakuzuia. Tafadhali usitoke kwenye ibada hii kabla hujafungua kinywa na kumwambia Bwana, nifungue leo kutoka kwenye hali hii. And consecration, it comes or it goes hand in hand with repentance. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, kuna mambo mengi lakini sitamaliza. Acha nisome hii. It aligns you to the perfect will of God. As in the book of Isaiah, chapter number 6, verse 1 to 8. When you are consecrated, we see how the cherubims did to Isaiah. They cleansed his lips, and the Bible says he was set free from what was arresting his soul on his ministry of prophecy. Therefore, he began to say, I am here, you can send me, and go and preach to those people and tell them the word of God through prophecy. It sets you apart and it aligns you with the purpose of God. The way Isaiah, after being consecrated, then was aligned to the work of God of prophecy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. If you are consecrated, if you be consecrated even this evening, therefore you are going to be aligned to the perfect will of God. Hallelujah. When you are aligned to the perfect will of God, therefore any demonic program in your life is disconnected. Hallelujah. Any demonic coordination and assignments performed or fashioned against your life, they are disoriented because the perfect will of God cannot go hand in hand or cannot work with demonic work or programs in you. They must retreat and they must be disconnected from you. Hallelujah. Let's be on our feet. Zaidi, zaidi, mfahamu Yesu. Jinsi Mungu alivyo wa upendo katika maisha yetu. Zaidi, zaidi. Oh, aliyetupenda akakufa msalabani kwa ajili yetu. Wokovu zaidi. Inua tu sauti yako mwambie Bwana, natamani nikujue, nitakasike mbele zako Bwana. Yesu, nijue pendo lako. Yeah. Hallelujah. Yeah. Zaidi tena. Yesu, nikujue mimi, nijue pendo lako ulivyonipenda Bwana. Oh, zaidi wewe ni Mungu wa upendo, unitakasaye Bwana, unioshaye roho yangu. Natamani nikujue Yesu. Yeah. Zaidi, zaidi, yeah. If you are there and you wish to pray with me, you please just come forward. Yesu wangu, e Bwana, e Bwana, nijue pendo lako, wokovu wako. Yeah. Zaidi, zaidi, yeah. Nijue pendo, nikufahamu Kuita Bwana jioni ya leo ya kwamba Kristo kanitakasa na kunionea rehema zako Bwana, kwa damu yako nioshe na kunitakasa Baba, kwa fadhili zako kanirejeshe Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu ya neno lako Bwana. Umetupa neema ya kujitakasa mbele zako, umetupa neema ya kujitakasa mbele zako Bwana. Unatuita tukanene habari za utakaso mbele zako Bwana. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako leo. Kwa damu ya msalaba kule Kalvari Yesu, unatutakasa asubuhi ya leo Bwana, unatutakasa jioni ya leo Kristo Bwana, unatufanya upya Mwokozi wangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutukuza Elohim, nasema ni asante Bwana, asante kwa ajili ya mtumishi huyu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. You are the Lord of say the Lord Almighty. Utakapoomba rehema kwa ajili ya watu wako, nawe Mungu ukawaonea rehema Baba. Angalia moyo wake umevunjika mbele zako Bwana. Omba kibali jioni ya leo Baba. Mungu ukaweze kumwokoa na kumtakasa Bwana. Kila ambacho kilikuwa Bwana dhamiri ndani yake Yesu, kikishutumu nafsi yake Bwana, kila dhambi za mashtaka Bwana kwa ajili ya nafsi na huduma yake leo, Mungu zile unamfungua na kumtakasa. You say, Lord, you are the one who makes all, God Almighty, make him holy, sanctify him, O God, in the name of Jesus Christ. Lord Almighty, touch him this oh God, wash in the name of Jesus Christ, O Lord, the Lord Almighty, you cleanse him, O God, upon the flesh, upon the spirit, upon the soul, O God, whatever you have planted in him, Lord, blot it out in the name of Jesus. And the Lord see, O God, as the power upon him, he arise himself, O Lord, you anoint the spirit upon him, O God. The Lord Almighty will set him apart, Lord, for your purpose and for your ministry. In the name of Jesus Christ, the King of glory, thank you for your God. Thank you for your King. In Jesus' mighty name, thank you for your faithful Lord. Atokapo mahali hapa Mungu, wacha awe na amani kutoka leo, apate uzima katika jina la Yesu. Bwana msaidie, mwinue pale ambapo Bwana alikuwa amechoka, mpe tumaini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Dhamiri ambayo ilikuwa ina hukumu ndani yake Bwana, chanzo cha hukumu na mashtaka ya kishetani Bwana Yesu Kristo yaliyoandikwa juu yake Bwana, tangia sasa unaandika barua mpya ndani ya maisha yake, ndani ya roho yake na nafsi yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu wa kipekee. In Jesus mighty name. Inua tu mkono wako tunapomalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa Bwana, pokea utukufu, maana ni wewe Mungu mkuu, hayupo kama wewe Mfalme. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe dalii, uaminifu wako wadumu hata milele Bwana. Nani atupendaye kama wewe Mfalme? Angawaje Mungu wa Israeli, tunaenenda kinyume na mapenzi yako kwa kujua na hata kutokujua Bwana, lakini maandiko yananiambia kitabu cha Yoeli 2 ya kwamba wewe si mwepesi wa hasira, Mungu unaghairi mabaya kwa ajili ya watu wako. Tena Bwana anasema mfalme wa Israeli, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, Mfalme, ndipo wataomba ukaitika kutoka mbinguni, Mfalme, na kuponya nchi yao. Kama Christian Union, Bwana, tuko hapa Mfalme, tusaidie. Tunakumbuka Bwana, tunaelewa Mfalme, sasa tunafahamu Kristo upendo wako kwetu, ingawaje Bwana tukustahili mazuri haya, kama mke wa Lutu ambao ulimwokoa Bwana toka Sodoma na Gomora, lakini kwa kutofahamu akaichezea neema, ndiposa akageuka akawa mawe ya chumvi. E Bwana, e Mungu wa Israeli, kwa sababu e Bwana hakustahimili mfalme wa Israeli, lakini Bwana kwa rehema zako Mungu kawasamehe akina Lutu na watoto wao, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo tuko hapa ndani, nasi tunaomba rehema zako, tusaidie, tufundishe Bwana, tupate kukuelewa na kukufahamu Mfalme, tukaujua upendo wako Bwana, tukaupokea wokovu kamili Mfalme, wokovu wa Roho Mtakatifu ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watumishi wako Bwana, endelea kulifuatilia neno lako ndani ya mioyo yao, endelea kuwafundisha na kuwahimiza Bwana, watembee katika njia zako Mfalme wa mbinguni, na kushukuru Ni mwaminifu Bwana, umetenda yaliyo makuu. Asante Bwana, pokea sifa maana ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu awatendee.